Kila wasikiapo sauti ya mbwa huyo, watumishi walipatwa na hofu na walificha chakula chao kwa woga wasije wakagundulika. Lakini hata walipokuwa wameficha chakula chote, mbwa aitwaye Buck, ambaye alikuwa na pua inayohisi chakula haraka, aligundua haraka na kuonyesha uso wa huzuni. Hata hivyo, watumishi walimfukuza kutoka jikoni. Mmiliki wake hakuwa na chaguo lingine ila kumburuza nje ya nyumba. Buck alijaribu kuingia kwa siri kupitia dirishani, lakini bwana wake alikuwa akimsubiri. Alimwonya Buck awe na tabia njema kwenye siku yake ya kuzaliwa, lakini sekunde chache baadaye Buck alizubaishwa na sungura. Aliporudi kutoka kucheza, aliona chakula mezani. Buck alijilamba midomo kwa hamu. Baadaye aliponekana akiwa na paja la kuku mdomoni, mmiliki wake alitambua kuwa kuna kitu kilikuwa kimeenda sivyo. Bila shaka meza ilikuwa imevurugwa. Mmiliki alikasirika sana na alijaribu kulichukua paja la kuku kutoka kwa Buck. Usiku, Baruape alifungiwa nje ya chumba, lakini hakujua kuwa huo ndio ungekuwa wakati wao wa mwisho pamoja. Mmoja wa watumishi alimlaghai Buck na chakula. Buck alidhani ni mchezo na akaruka ndani ya sanduku mbao, lakini mara moja mtumishi huyo alilifunga sanduku hilo. Ndipo Buck alipoelewa kuwa ameshauzwa kwa mtu mwingine. Alitazama nyumba yake ikizidi kuwa mbali naye, akitambua kuwa alikuwa amesalitiwa na hatorudi tena hapo. The Call of the Wild.